Governor Mutahi Kahiga now says that the Mount Kenya region will table demands for the Kenya Kwanza government before re-electing it. Elizabeth Mutuku tells us more.
During a mobilization forum for Mariro women groups and small-scale traders in Nyeri Town, Nyeri County, Nyeri Governor Mutahi Kahiga challenged the Kenya Kwanza government to deliver on its promises to the people of the mountain before seeking their support in the 2027 polls.
Niko hapa kwa sababu mimi nataka kuelekeza watu wa Nyeri kupata haki yao kwa siku ambazo zimebaki za hii serikali.
Kenya mzima, it is a construction site. Wherever you go, every area, this country is now a construction site. Kusema miaka 3 incubation imefika.
Deputy President Professor Kithure Kindiki pledging that all pending projects will be completed as promised. Among the projects is the Kenol Marua Dual Carriage Road that is ongoing.
Give us a few months, ile activity itafanyika kati ya saa hii na mwisho wa mwaka huu, Wakenya watashangaa jameni. We will complete the 6,000 kilometers of tarmac. We will start new ones.
Deputy President Professor Kithure Kindiki pledging that all pending projects will be completed as promised. Among the projects is the Kenol Marua Dual Carriage Road that is ongoing. Kindiki warning politicians against premature campaigns, saying the government's priority remains delivering on its promises and consolidating economy recovery.
So sisi sio ati tunaogopa campaign, ati tunaogopa siasa. That time is coming and we are ready, more than ready. Na sisi ni mafundi. Usione vile tumekimya hivi ufikiri sisi ni kumbavu. Sisi tumekuwa hii town kwa muda.
Tutakuwa viongozi wajinga wa mwisho kuja kuahidi mambo ambayo hayatafanyika. Na gavana ametuambia ametuwekea mtihani.
Na Gavana Mutahi Kahiga, nilikuambia na nilikuambia wewe ndio utaongoza siasa ya Rais William Samoei Ruto wakiwa na naibu wake Kithure Kindiki hapa Nyeri. Sasa jitayarishe kutuongoza gavana wetu Mutahi Kahiga.
The DP dismissed suggestions that the Nyeri event had political undertones. Elizabeth Mutuku, TV47, Nairobi.